Mambo zenu vipenzi, hamjambo eh? Natumai kabisa mjambo na hisi sikukuu ilienda vizuri. Leo tunaendelea na stori ya Helen. Helen anasema alivyolala, alivyokuja kuamka, alijikuta ameloa maji. Mwili wake ulikuwa umeloa maji, yani nguo, kila kitu, yani kama mtu amejidumbukiza kwenye kisima. Basi anasema ile anashangaa shangaa, aliona kitu kimoja cha ajabu sana, yani kiumbe kimoja cha ajabu. Anasema kilikuwa na sura ya binadamu, lakini mwili, yani mwili ulikuwa sio wa binadamu. Miguu yenyewe inakwatwa, anasema yani hiyo miguu yenyewe ilikuwa inakwatwa, alafu mkia, yani alikuwa na mkia huyo kiumbe. Na anasema kiumbe kilikuwa sio kimoja, ni viumbe vingi. Hivyo viumbe vilikuwa vinamshangaa tu na vikamletea chakula. Helen anasema alifakamia kwa pupa, alikula vibaya mno. Chakula chenyewe ni nyama nyama na mavitu ya ajabu ajabu. Anasema alikula bila kujali alompa chakula ni nani. Anasema alikula, alivyomaliza alifunguliwa tu, alifunguliwa kila kitu akawa huru tu. Anasema alikaa na hivyo viumbe kwa muda mrefu mrefu kidogo, yani kama mwezi hivi. Amekaa tu na hivyo viumbe vinamlea vizuri, yani vinamlea kama jamii ya hivyo viumbe. Japo hivyo viumbe vilikuwa viongei, lakini Helen alifurahia tu uwepo wa pale. Mwisho wa siku vile viumbe vilimuona Helen hana furaha, vikamchukua mpaka kilele cha mlima, yani mlima mrefu. Helen anasema alipofika kule juu ya mlima alikuja kuangalia kwa chini sana, aliliona barabara na alijua kabisa vile viumbe vilitaka kumuonyesha nini, ndio maana vilimpeleka pale kwenye ule mlima. Basi anasema alikaa kidogo kama siku mbili hivi, vile viumbe vilimwandalia nyama, nyama vikawa vimekausha zile nyama. Vilivyokausha zile nyama vikawa vimempatia Helen. Anasema vile viumbe vilikuwa na akili kama tu ya binadamu, lakini ndio hivyo sasa, haviongei. Anasema vikawa vimemsindikiza kidogo. Helen anasema alifungashiwa nyama, maji na kila kitu. Anasema akaondoka kwenye hiyo sehemu. Alitembea, anasema alitembea sana, alitembea siku 4. Anasema mpaka sasa vile vyakula walivyofungashiwa vikawa vimebaki tu vichache. Sasa anasema hiyo siku ya 4 aliona pango fulani, maana usiku ulikuwa umeingia, akawa amejiambia anatembea kila siku nalala kwenye majani, sijawahi kuzuliwa na kitu chochote, kweli Mungu ananiona na yuko pamoja na mimi. Basi anasema akawa ameliona hilo pango, yani hilo pango ni safi sana, kama kunaishi mtu. Anasema ngoja nijipumzishe kwenye ile pango, alafu kukikucha basi nitaendelea na safari. Akajipumzisha bwana kwenye hilo pango bila kujua hilo pango ni la nini na kuna kitu gani humo ndani. Alilala, anasema alilala, alilala, alilala mpaka mwisho wa siku akaja kuhisi kama kuna kitu kinapumua karibu yake, akawa ameshtuka sana, akawa anachungulia sasa ni nini, maana unajua hilo pango lina, yani ni unajua giza likiingia eh. Basi anasema lakini alifanikiwa kuona bonge moja ya joka, yani ni joka kama chatu, yani ni chatu. Chatu moja mkubwa vibaya mno. Basi anasema akawa ameshindwa kufanya kitu chochote, akaanza tu kulia. Anasema alilia, alilia sana. Lakini yule nyoka hajamfanya chochote, alifika tu akawa amejizungusha kwenye mwili wa Helen, akawa amelala tu yule nyoka. Helen anasema hakulala pale. Yaani hakulala, hakupata usingizi hata kidogo. Japo yule nyoka alikuwa amemzunguka, lakini anasema hakupata usingizi hata kidogo. Alikaa, alikaa, alikaa mpaka kukakucha. Kulivyokucha yule nyoka ndo alikuwa wa kwanza kutoka mle kwenye ile pango. Hajamzuru wala kumfanya kitu chochote. Basi Helen naye akafuata nyuma. Yule basi Helen ni kufuata nyuma akawa anaongoza njia, lakini anasema kule nyuma nyoka yule alikuwa anamfuata. Basi anasema yule nyoka alimfuata mpaka ile ni akafanikiwa kufika kwenye barabara. Alipofika kwenye barabara, kabla hajavuka kutoka nje ya barabara, anasema alikuta mnyororo mmoja mkubwa vibaya mno. Na ile sehemu imeandikwa danger. Na anasema hiyo sehemu alikuwa hajui ni wapi wala yuko mkoa gani wala nchi gani, alikuwa hajui. Hiyo sehemu imeandikwa danger. Helen akawa ameangalia kule alikotoka, anasema ina maana huko ameandika danger, ina maana kuna hatari sana. Mtu hatakiwi kupita kwenda kwenye hiyo misitu, maana hiyo misitu ni hatari, wameandika danger. Basi Helen anasema akawa amevuka pale, kufika barabarani, anasema alisimamisha sana magari, lakini magari hayakusimama. Amejitahidi kivyovyote vile magari hayasimami, kwa sababu anasema alikuwa amechakaa sana nywele, amepauka, yani ni amekaa muda muda kidogo mle, unajua nguo zenyewe anasema zikawa zinatisha watu, wanahisi walikuwa wanamuogopa kabisa kusimamisha magari. Hata kama ni wewe jamani, mtu unamkuta amechakaa tu, alafu hiyo sehemu yenyewe imeandikwa danger, utasimama? Na watu wanaisifia hiyo sehemu kuwa hatari, na watu wanapoteaga sana huko, yani ukienda huko hurudi. Basi anasema magari yalikuwa yanampita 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 mpaka mwisho wa siku akaona hapa hamna msaada wowote atakaonisaidia. Anasema alitoka pale na lile joka lilikuwa limerudi huko msituni lilikotokea. Basi Helen anasema alimshukuru Mungu kwa kila kitu alichokuwa amemtendea mpaka kufika pale barabarani alikuwa amepiga hatua kubwa. Anasema alianza kukimbia. Alikimbia vibaya mno mpaka kukimbia kwenda mbele sana. Anasema alikuta na lori limeharibika. Anasema alipofika akawa amewaomba msaada. Anasema alikuwa anahisi kabisa hatari kama kuna watu wanamfuata nyuma. Akawa amewaomba, naomba mnisaidie, nisaidieni mnifiche kwenye nani, kuna watu wananifuata kwa sababu kuna watu walikuwa wameniteka. Anasema wale watu waliokuwa wanatengeneza lile lori, yani wale madereva, unajua kuna dereva sio kuna taniboi na nini. Anasema wakawa wamemsikiliza, mwisho wa siku wakasema ah, tumsaidie. Basi wanasema wakawa wamemficha kwenye hilo lori, wakamwambia panda humu, panda humu.
Basi Helen anasema alipanda, alipopanda tu akawa amejificha kidogo, anasema wale watu wakawa wale waliokuwa wamemteka wakawa wamefika. Walipofika wakawa wamemuuliza yule dereva lile lori, "Umetuonea mtoto wa mwembamba hivi mrefu wa kike?" Wale madereva wakaambia hapana, sisi hatujamuona. Anasema waliwatishia sana, mmemuona mjamuona? Wakasema hatujamuona. Anasema wale watu waliwashikia bastola hao madereva wa kwenye hilo lori, lakini hawakusema chochote. Basi anasema wale watu waliondoka. Walivyoondoka, anasema walikaa pale kuna lile lori wanatengeneza litegemai mpaka masaa 6 yakafika. Anasema lori jingine likawa limepita, wale madereva wa lile lori waliokuwa wamemficha wakawa wamesimamisha hilo lori, wakawa wameomba msaada, naomba mwende na huyu binti, kwa sababu huyu binti anasema alikuwa amewaelezea kile kilichomkuta, mnaomba mumpeleke sehemu fulani, nendeni naye tu. Basi wale madereva walikubali, wakampakia huyo msichana kadogo dogo tu, kalikuwa kadogo, anasema Irene alikuwa mdogo. Basi wakawa wamemchukua Helen, akawa amewahadisia na wale waliokuwa wamemchukua, wakawa wamemwonea huruma sana. Anasema walitumia kama miezi 4 mpaka kufika pale anapoishi yeye kwao. Basi anasema alipofika kwao alimkuta mama yake ameshachoka sana. Mama yake alivyomuona alishangaa sana kwa sababu ni miezi mingi amepotea. Akaanza kulia sana huyo mama, alikuwa anaamini kama binti yake amekufa. Helen anasema naye alilia sana. Mama yake yani alimshangaa Helen amevimba sana miguu, amechakaa, amechafuka. Akamwambia, mwanangu, jamani, mbona sisi nimekutafuta sana, tuliamini kabisa umekufa. Maana tushakutangaza hadi kwenye redio haujapatikana. Helen akawa amemhadisia mama yake kila kitu kilichomkuta. Basi mama yake anasema walilia, walilia, walilia sana. Basi anasema akaanza maisha pale, akaanza kwenda shule. Anasema siku moja mamake akawa amemtuma dukani, Helen anasema akawa ameenda dukani. Sasa kwenda dukani akawa anahisi kama kuna vitu vinamfuata nyuma. Anasema mara ya kwanza akawa amehisi, akawa amepotezea, kugeuka hamna kitu. Mara ya tatu mara ya pili tena akageuka hakuna kitu. Mara ya tatu akageuka tena hakuna kitu. Mara ya nne akaona lile gari jeusi linamfuata tena.